E bana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni haki yako wewe kuburudika, kuelimika na kufurahi kwa kitu kile ambacho nakisikia kutoka Top Level TZ. Mimi ni Steven Ngovi, bado nazidi kudili na wewe limradi kukupa vitu vile ambavyo unastahili kuvipata kwa muda wowote ambao unastahili kuvipata, vitu ambavyo vitakufurahisha, vitakustajabisha na pia labda vitakuelimisha pia kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo ninayo issue ambayo inamhusu mwanamuziki mkongwe kabisa Tanzania wa mziki wa hip hop. Hapa namzungumzia Dudu Baya Konki. Mwanamuziki wa hip hop ambaye anatoka Mwanza, Mwanza Rock City. Ni mwanamuziki ambaye hapo nyuma aliwahi kufanya vizuri sana, aliwahi kuhiti sana sana sana, na pengine labda mnavyoona upinzani wa sasa hivi wa Diamond Platnumz na Alikiba, basi kwa miaka ya nyuma, wale ambao wanajua miaka ya nyuma iliyopita kidogo watakuwa wanatambua vizuri ushindani ambao ulikuwepo kati ya Diamond Platnumz, ulikuwepo kati ya Dudu Baya na Mr Nice. Walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wana nguvu kubwa sana kwa kipindi hicho. Upinzani wao ulikuwa ni mkubwa tena, afadhali hata huwa sasa hivi watu hawapigana, lakini zamani Dudu Baya na Mr Nice walikuwa wanapigana, ni wakikutana ile ngumi nini, kama Mr Nice alishachezea sana ni kutoka kwa huyu jamaa. Dudu Baya ni mtu fulani ama ni mwanamuziki fulani ambaye yeye anajisikia kile anachokijisikia ndio hicho atakachokisema. Ni mtu fulani ambaye amekaa, watu wanasema ni mtu ambaye amekaa kama kuropoka hivi. Sasa siku ya jana kidogo ilimlia vigumu kidogo, kwa sababu aliongea vitu ambavyo vikachukuliwa kwa namna tofauti na Basata kutokana na vile tu alivyokuwa akiviwasilisha kwa jamii ambayo alikuwa akiviongea hivyo vitu. Dudu Baya ni mwanamuziki ambaye anakuwa kwenye songo mbingo nyingi sana, hasa hasa ishu ya kudisi watu, wasanii wenzie ama watu mbalimbali katika jamii ambayo inakuwa inatuzunguka ama inamzunguka yeye. Tukumbuke mwaka jana baada ya kifo cha Marehemu Ruge alimdisi sana Marehemu Ruge, na kifo chake watu walikuwa na huzuni, lakini yeye alikuwa anaonesha hana huzuni yoyote kutokana na kifo cha marehemu Ruge Mutahaba, na kuongea vitu vingi sana ambavyo vilikuwa viko kinyume na maadili ya Mtanzania. Maana wanakuambia kuwa mtu akishakufa basi hutakiwi tena kumzungumzia mabaya yake, unatakiwa uongee yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Sasa ilikuwa ni kinyume kwa mwanamuziki huyu mkongwe wa hip hop Tanzania kumzungumzia marehemu kwa vitu ambavyo vilikuwa ni tofauti kabisa, na watu pengine walikuwa wakimshangaa sana kwa vitu ambavyo alikuwa akiviongea. Sasa baada ya kifo cha marehemu Ruge, tukumbuka kwenye siku ya kuaga, kuna mheshimiwa fulani aliahidi kuisaidia kile kituo ambacho alikuwa marehemu Ruge ndo akikishika akikimiliki cha wasanii cha THT. Kuna mheshimiwa fulani aliahidi kuwa hata waacha atawasapoti kama vile alivyokuwa akiwasapoti marehemu Ruge. Sasa siku hiyo ya jana bwana Dudu Baya alipayuka kwa kuongea vitu ambavyo vilionekana kuchukuliwa kinyume sana, kwa kuongea vitu ambavyo vilikuwa kinyume kwa mheshimiwa yule. So na kuongea kauli ambazo ni ngumu ama zina ukakasi kidogo kuongea kwenye kuongea alafu kuposti kwenye mitandao inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama tamaduni zetu za Kitanzania ambazo huwa vile zipo, huwa ni ngumu kuna maneno kuyaongea kwa jamii, kwa sababu jamii wanakuheshimu na wanakurespect kwa sababu wewe ni mwanamuziki na ni kioo cha jamii, kila mmoja anakutazama. Na imekuwa ni desturi kwa mwanamuziki Dudu Baya kuongea vitu ambavyo vya kudisi watu ama vya kuchafua watu. Tumeona tu mara kadhaa akiwa anamuongelea vibaya mwanamuziki Chidi Benz. Chidi Benz amekuwa na bahati mbaya sana kwa Dudu Baya kwa sababu huwa mara nyingi yani anamuongelea vitu ambavyo viko wrong, tunasema wrong, anamuongelea vitu ambavyo yani kwa mtu mwingine ambaye unaweza yani ukapanic ukamuingilia ukaenda ukaanzisha ugomvi pale ambako yeye yupo. Sasa watu wanashangaa labda inakuwaje kwa Chidi Benz labda vitu hivi kuviminyia, kwa sababu jamaa anakuwa akimdisi sana, labda mvuta unga, mvuta bangi, Mwizi. Juzi juzi tu hapa alipata safari ya Kigoma Dudu Baya, na akawaulizwa na waandishi wa habari mbona Chidi Benz hayupo, na Chidi Benz pia ni mshikaji wa Diamond Platnumz. Dudu Baya kitu alichokijibu bwana akasema kuwa Chidi Benz hawezi kualikwa kwenye vitu kama hivyo, sababu kuna watu wakubwa sana na kwenye treni kunapanda watu ambao wana heshima zao. Kwa hiyo Chidi Benz akiingia humo anaweza akaiba hata simu ama akaingia na unga afu akaita balaa kwenye treni. Sasa ni issue ambayo Dudu Baya inampa, yani watu wanakuwa hawamuelewi huwa anawazaga nini kwenye vitu ambavyo huwa anaviongea. Na issue nyingine pia hapa juzi kati tumeona akileta kwenye songo mbingo nyingi sana na mwanamuziki Baraka Da Prince. Tumeona mara nyingi sana amekuwa wakizozana yeye na Baraka Da Prince bila kujali kuwa Dudu Baya yeye ni mkubwa, anatakiwa kidogo aoneshe busara kwa wadogo zake kama hawa. Lakini isitoshe pia juzi pia alimuongelea vibaya pia mwanamuziki Harmonize Konde Boy, na kitu ambacho yeye mwenyewe anasema kuwa kimemfanya mpaka amuongelee vibaya ama amchukie Harmonize ni kitu cha kuenda kushirikiana na Clouds. Unaweza ukaona hapo labda inakuwaje, kwa sababu Dudu Baya ni mtu ambaye anaonesha nia za wazi wazi kuto kuelewana na CMG Media Group. Yaani ni mtu ambaye anaonesha nia za wazi kuwa yeye hakubali nao na hapendi vitu vile ambavyo vinafanyika ndani ya CMG. So alimuongelea vitu vingi sana Harmonize, na kuna vitu ambavyo labda vilikuwa hata hakupaswa kuviongea, lakini Dudu Baya alivyoongea kutokana na labda alipanic kutokana na interview na maswala ambayo vile alivyokuwa nikimuuliza, yani aliongea vitu ambavyo zilikuwa wrong mpaka ikafikia kipindi akatukana kabisa, yani kumtukana. So unajua kuna vitu fulani ukiviongea kuhusu kabila fulani unakuwa kama umetukana, kutokana wewe unaona ni kitu cha tofauti, ila wenzio ndio mila zao ambazo vile wanazifanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alivyoongea kupitia kwa Harmonize ambavyo vilikuwa haviko kwenye maadili ya Mtanzania. Na issue nyingine ni kwamba Dudu Baya pia hajaishia hapo. Mara nyingi pia huwa anamsemaga pia hata mshikaji wake ambaye tunajua alikuwa ni mshikaji wake zamani, hapa namzungumzia TID. Ni mtu ambaye pia huwa anamuongeaga vitu fulani wrong sana kutokana na kuishi Kinondoni, labda Uswahilini, hawezi kukaa pande za Unyamani. Yeye Dudu Baya huwa anapigaga vitu vyake maelementi manini huko, huwa ndo viwanja vyake vilipo. Sasa unaweza ukajiuliza kwa siku ya jana kuropoka Basata wakamuita siku ya leo wahudhurie Basata, imradi wakajadili kuhusu mambo yake ambayo huwa anayafanya na vitu ambavyo ameviropoka siku ya jana. Lakini Dudu Baya bwana, baada ya kuitwa kupata taarifa hizo, aliposti kwenye mtandao wa Instagram video ambayo ilimuonyesha kuwa akiwa amekana wazi wazi kabisa kuwa mimi siwezi kutokea kwenye wito wenu, siwezi kuja kwa sababu amesema kuwa kwa sababu yeye hana kosa lolote ambao amefanya, na hata maneno yale ambao ameyatamka huwa wanatamka hata kina mama wa Katari kanisani. Halo, hii ni balaa jipya mjini. Labda niseme kwa ukiangalia kwa Dudu Baya ni mwanamuziki mkubwa, Dudu Baya ni mkongwe kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kuna vitu ambavyo sometimes vinakuwa wrong, lakini yeye mwenyewe anaona kama yuko sawa. Unaweza kuona labda heshima yake itakuwa labda inashuka kwa sababu ana watoto wakubwa ambao wanamwangalia, na mtoto mkubwa tu msichana atakuwa anamchukulia vipi baba yake kutokana na vitu ambavyo atakuwa anaviongea. Japokuwa kuna watu wengine wanafurahishwa na vitu ambavyo anakuwa anaviongea Dudu Baya, watu wengine wanamuona kama anasema ukweli hivi, lakini kwa kibongobongo yani ni noma, yani kuna maneno ukiyatamka yani ni noma, yani hayafai yani kuyatamka. So hata kama kwenye vitabu vya dini wameandika, lakini unaposoma kwenye ibada na mnapokuwa kwenye sehemu nyingine inakuwa ni tofauti kabisa yani. So hizo ndo info ambazo zinaendelea kwa mwanamuziki Dudu Baya na Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania. Hapa naizungumzia BASATA kuwa katika mvutano na mwanamuziki Dudu Baya. Sasa Labda tuone mwisho wa mchezo itakuwaje. Sisi wengine tutabaki kuwa waangaliaji na wazungumzaji. Kama hivi taarifa zikitoka, tutakuwa tutakuletea mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ. Basi hii ni TOPLEVELTZ. Basi kitu cha umuhimu kabisa ambacho utakuwa umetisha zaidi, subscribe basi, afu kisha bonyeza kengele ili mradi uweze kupata notification zetu kila time ambazo zitakuwa zinatoka. Mimi ni Steven Ngovi na hii ni TOPLEVELTZ. Yeah, thank you.